Takumbuka ni kipindi hiyo kufika mwaka 88 kulikuwa na mpasuko wa uongozi katika nchi yetu, hata baadhi ya viongozi wakajiondoa kwenye chama kilichokuwa kinatawala. Mzee Mwinyi alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini Mzee Mwinyi maisha yake alibaki mtu wa kawaida. Sisi wasaidizi wake ama tulikuwa tunamuona kama kaka yetu ama tunamuona kama baba yetu. Tunamheshimu lakini hatumuogopi. Kwa na wazo, hata ukijua mzee labda ana wazo tofauti, huogopi kwenda kumshauri. Alikuwa anasikiliza sana ushauri, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni juu yake kufanya maamuzi yale magumu, na aliyafanya. Ni kiongozi ambaye alitumikia nchi hii kwa uaminifu, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, lakini akabaki ni mtu wa kawaida. Tuliojifunza baada ya uongozi amebaki, sasa tunampoteza, lakini aliyokuwapo ilikuwa ni mfano unaoishi wa kiongozi, na hilo ndio tutaendelea kumkumbuka kwamba aliingia kwenye uongozi katika mazingira magumu, akaweza kuongoza taifa likatokana na matatizo hayo, lakini akabaki na utu wake. Na aliposhika uongozi, hali ilivyokuwa wakati huo ilikuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tuna matatizo, tuna upungufu wa sukari, tuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya maji, lakini matatizo tuliyonayo sasa hivi ni madogo sana ukilinganisha na wakati Mzee Mwinyi aliposhika uongozi wa nchi. Alikuta nchi ilikuwa na upungufu wa mafuta na shughuli za kiuchumi za kijamii zilikuwa zinakwama. Alikuta nchi haikuwa na bidhaa madukani. Wakati huo tulikuwa tunasema bidhaa adimu. Alikuta nchi ina upungufu wa chakula, na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha, Mzee Mwinyi aliunda timu ya kumsaidia ili kupambana na matatizo ya uchumi.